947 wakiwemo wavulana 948 na wasichana 999 kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba. Shule ina jumla ya walimu 45, miongoni mwao wanaume wapo 17 na wanawake 28. Aidha, shule ina wafanyakazi wasio walimu 25 wakiwemo watunza mazingira 10, wapishi 10, walinzi wanne na mhasibu mmoja. Tulipokea jumla ya shilingi milioni 55,824,000 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa madarasa mawili ya mfano. Fedha za utekelezaji wa mradi huu tulizipokea tarehe 7 mwezi wa 6 2022. Mradi huu unahusisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, matundu 6 ya choo, meza za watoto 30, viti vya watoto 30, meza mbili za walimu, viti viwili vya walimu, bembea 4, mashelfu manne pamoja na mikeka. Mradi ulianza tarehe 2 mwezi wa 7 2022 na kukamilika tarehe 2 mwezi wa 9 2022. Faida za mradi: Moja, kuongeza idadi ya wanafunzi wa kujiunga na darasa la awali ambapo kwa mwaka huu wa 2023 tumeandikisha wanafunzi 135. Kuwa na mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia yanayowafanya wanafunzi kuipenda shule na kufurahia mpango wa masomo. Matumizi ya fedha za mradi. Fedha zilizopokelewa zilikuwa milioni 55,824. Fedha zilizotumika ni milioni 55,384,000. Kiasi kilichobaki ni shilingi 440,000 ambazo ni fedha za zuio, yani retention money. Kazi za ziada zilizofanyika. Kamati ya shule iliamua kufanya maboresho ili kuyafanya madarasa haya yaweze kuwa na muonekano wa kisasa zaidi. Hivyo iliamua kufanya maboresho kwa kufanya mambo yafuatayo hapa chini. Moja, ununuzi wa meza 75 na viti 75 vya wanafunzi, ununuzi wa mashubaka au makabati manne, usambazaji wa umeme, ufungaji wa kingo za chuma balusta ili kuwakinga watoto wasiweze kudondoka, ufungaji wa TV kila chumba cha darasa, ununuzi wa zulia, uchoraji wa michoro na picha ndani na nje ya madarasa ili kulifanya darasa liweze kuongea, ununuzi wa magodoro 24 kwa ajili ya mapumziko ya watoto wakati wa mchana. Kazi hizo ziligharimu shilingi za Kitanzania milioni 8,860,000, fedha zilizotokana na michango ya wazazi. Jumla ya fedha zote katika utekelezaji wa mradi huu ni kiasi cha shilingi milioni 64,684,000. Changamoto. Moja, BOQ iliyoandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu hailingani na bei ya soko. Makadirio yapo chini ukilinganisha na bei ya vifaa ilivyo sasa. Mbili, ni kutoingizwa kwa baadhi ya vitu muhimu kwenye BOQ iliyoandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kama vile gharama za vifaa vya umeme pamoja na gharama za kuunganishia umeme. Mapendekezo. Moja, tunaiomba serikali yetu miradi kama hii iweze kutolewa kwa shule nyingi zaidi kwa sababu inaleta tija katika kuinua elimu nchini. Mbili, tunaomba kiasi cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya madarasa haya ya awali ya mfano kiendane na bei ya vifaa kwa wakati husika.
Wananchi wote wa eneo hili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, shule hii ni miongoni mwa shule zilizopokea fedha kupitia programu ya GP Lens 2 ambayo lengo la GP Lens 2 ilikuwa ni kukuza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na tunafahamu ili uweze kujenga uimara wa mtoto kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, lazima elimu ya awali iwe imara. Kwa hiyo serikali imeandaa mkakati maalum wa kuandaa mazingira mazuri ya kuwajengea uwezo hawa watoto, na ndio maana tukaja na hii modo ya madarasa ya mfano. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mahali ambapo kuanzia sasa tunavyojenga shule mpya, tunavyojenga madarasa mapya, lazima tuzingatie modo hiyo kwamba yanakuwa ni muunganiko wa madarasa mawili yaliyosheheni vifaa vya watoto kama utakavyoona Mheshimiwa Waziri. Na kwa mwaka ujao wa fedha, kwanza kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao, mkoa wa Dar es Salaam ulipata katika halmashauri tatu. Tulipeleka hapa Ilala, tukapeleka Temeke pamoja na Kigamboni. Na ninaomba nitoe taarifa rasmi kwamba kwa mwaka huu ujao tunaomalizia sasa, tunatarajia kuleta tena madarasa mengine mawili shule ya msingi Misewe. Nadhani iko halmashauri ya Ilala. Kwa hiyo naona mheshimiwa, bado eneo la Dar es Salaam tunaendelea kuongeza. Lengo letu ni kutaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na madarasa haya mengi ya mfano, na katika mradi wetu wa Boost Katika yale madarasa yote tutakayojenga, tutazingatia maeneo yote tunayojenga shule mpya, tutajenga kwa kuzingatia mfano wa madarasa haya ambayo tayari michoro yake ipo kwenye kila halmashauri. Rai yetu kwa viongozi wetu, nashukuru mkoa wa Dar es Salaam wamejipanga vizuri, lakini kwa Watanzania wote ni kuhakikisha kwamba wanasimamia ipasavyo ujenzi wa miundombinu hii. Shule hii imekuwa ya mfano kwa sababu walimaliza kwa wakati, na tuwapongeze halmashauri ya jiji kwa sababu walijiongeza. Walivyoona thamani zinaongezeka na vitu vingine wameongeza kulingana na uhitaji kwa lengo la kufanya mazingira yawe vutivu na yawafanye watoto wapende. Nina uhakika watoto wa shule hii hawezi kutaka kuacha kuja shule. Atatamani kila siku aende shule kwa sababu kila anapokuja anakuta darasa ni zuri, vutivu na walimu wapo tayari kuwasaidia. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha. Ninaitwa Mwalimu Suzana Nusu, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya awali na msingi, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Waziri, mimi napenda kutumia nafasi hii kushukuru wewe binafsi, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi ambayo anatuletea kwenye kata zetu. Lakini vile vile napenda kuishukuru Halmashauri ya Jiji ikiongozwa na mstahiki meya na mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo inayofanya kwa miradi hii ambayo imekuwa inafanyika kwenye kata zetu kwa maana ya shule. Kwa kweli tunashukuru sana. Tumepata miradi mingi kupitia halmashauri yetu, lakini tumepata miradi mingi kutoka serikali kuu. Na sisi kata ya Gongo la Mboto tumenufaika sana na miradi hii. Tumepata vile vile miradi kupitia Pochi la Mama. Tumepata miradi kupitia Uviko, lakini na nyingine kwenye pesa za ndani za halmashauri. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu kwa kazi inayofanya kwa ajili ya swala la elimu. Sasa hivi kama mnavyoona shule, watoto wetu kwenye kata ya Gongo la Mboto wote ambao wametakiwa kwenda shule wameenda, na waliofaulu wote wameenda sekondari. Kwa hiyo yote ni juhudi za serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana.
Wa shule hii hapa, shule ya msingi Mikongeni, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Lakini la pili ni kufikishie pongezi nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Anafahamu uwepo wa shule hii na kwa kweli ameendelea kuvutiwa sana na aina ya madarasa yaliyoendelea kujengwa hapa, lakini pia katika halmashauri zingine nchi nzima. Kama ambavyo mkurugenzi wetu wa TAMISEMI ameeleza, tulianza na madarasa mawili kwanza ya mfano. Katika kila halmashauri tumepeleka katika shule za msingi kadhaa. Lakini lengo letu pia tutakapoendelea kujenga madarasa mengine au shule mpya katika mradi wetu wa BOOST ambao utagharimu takriban shilingi trilioni 1.15. Ni mradi wa serikali wa miaka 5 ambao lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha elimu ya awali, lakini vile vile elimu ya msingi. Na pale kwenye elimu ya awali tunahakikisha kwamba watoto wetu hawa wa miaka 4 mpaka 6 basi mazingira yao yawe yanajitosheleza, lakini vile vile yawe yanavutia kuweza kuwafanya waweze kujifunza vizuri zaidi. Na wote tunajua ni kwa namna gani ubongo wa watoto wetu katika umri huo unahitaji kuchochewa na kukuzwa, au brain stimulation. Huwezi tu ukajiendea tu, ina taratibu zake za ufundishaji. Lakini vile vile mazingira ya darasani, darasa lenyewe likoje? Linazo zile kona 4 kwa ajili ya watoto kuweza kupanua fikra zao. Je, mazingira ya kuchezea pia katika shule hiyo? Hawezi kusoma tu kwa masaa yote anapokuwa shuleni. Ni lazima pia apate muda aweze kucheza, aweze kudadisi, aweze kuangalia na kutafakari masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwenye eneo hili, huo ndio mwelekeo wa serikali yetu katika shule zetu zote tutakazokuwa tukizijenga mpya. Na nitoe rai sasa kwa halmashauri zetu pia kupitia mapato yake ya ndani na haswa katika zile shule ambazo zilishajengwa awali, waweze kuona pia umuhimu wa kuweza kuwekeza katika kuboresha mazingira ya madarasa yetu ya awali katika shule zetu. Lakini vile vile tunakuja pia na madarasa ya awali sasa. Sasa ni miaka 4 mpaka 6, lakini tuna mpango pia tunauita ECD au Early Child Development. Huu pia itaanza kuanzia miaka 2. Unakuta kuna wazazi wengine, hii ni hiari pia, si lazima. Mzazi mwingine labda anaenda feri, ni muuza samaki, lakini hajui amwachie mtoto nani. Lakini vile vile hawezi tu kumwacha mtoto akaanza kuzurura, hana uangalizi maalumu, siku nzima imepita haijulikani anafanya nini. Kwa lengo letu nako pia huko mbele, kama si mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, tuweze pia kuanza na madarasa hayo. Nayo ni ya elimu ya awali.
Lakini umri tu unakuwa ni miaka 2 mpaka hiyo 3 4, ili yaunganike na 4 na mpaka 6 iliyoko sasa. Kwa hiyo itakapofika wakati huo pia tunaomba Watanzania waendelee kuiunga mkono serikali, waweze kuyatumia madarasa hayo yatakapokuwa yametambulishwa rasmi kwao, na waweze kuyatumia ili kuwapatia muda mwingi zaidi wa kuweza kufanya shughuli za kiuchumi, na haswa kina mama, ili waweze kwenda kuzalisha na kuweza kuwasaidia uwezeshaji. Lakini pia hata kina baba wako wengine ni wagane, hajui mtoto wake amwachie nani. Lakini pia anajikuta mwingine pia ni mume na mke wapo, mke labda amesafiri, baba yuko na mtoto peke yake. Nini kifanyike? Tunataka uangalizi sahihi wa watoto wetu, lakini tunataka muda ule sasa sio ndio watu wakautumie vibaya kufanya mambo yasiyofaa. Basi na wewe uende ukazalishe ili kuweza kuongeza kipato chako binafsi, lakini vile vile kipato kwa ajili ya familia na hatimaye kuweza kuchangia pia katika uchumi na pato la taifa letu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa utaona kwa hapa tumewaletea milioni 55.8 kwa madarasa hayo mawili. Sio kiwango kidogo, na hasa ukitambua kwamba nchi yetu ina mahitaji makubwa sana. Kwa tumeanza hivyo, lakini tutaendelea pia kuendelea kuleta katika shule mbalimbali katika halmashauri zetu, na tayari mmeelezwa kwa shule ile ya Misewe na kwingineko tutaendelea kufanya hivyo. Rai yetu tu muendelee kutoa huduma nzuri, na sofa nimekuulizia ada hapa, naona zinahimilika kabisa shilingi 300,000, na chakula umenijulisha ni 195,000 kwa mwaka. Kwa 495,000 kwa mwaka, na nilikuwa napiga ukigawanya kwa mwezi ni takriban shilingi 41,000 tu na 250, zinahimilika kabisa kwa yule ambaye atachagua kuja kwenye shule hii ya mchepuo wa Kiingereza au English medium. Mama Samia oye! Na lengo letu tuziongeze pia ziwe nyingi zaidi. Mwingine anasema mbona mnaziweka hizi, mnaachana na Kiswahili? Hatuachani na Kiswahili. Somo la Kiswahili bado litaendelea kufundishwa na ndio lugha yetu ya taifa, na sera yetu inahimiza hilo na ni lazima tutaliendeleza. Lakini wako wengine badala anatamani ampeke mtoto wake katika mchepuo wa Kiingereza, lakini hana uwezo mkubwa sana. Tunatamani pia nao ambao wangependa hivyo basi walau waweze kuhimili ada zinazotolewa na shule hizi. Nakushukuru sana na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu.
Na inabidi huyu anayekuinterview